Cha moyo wangu, sogea karibu yangu, nikupe wasia wangu. Hali yangu waiona, nipo hoi taabani, sitaraji kupona mimi tena buriani. Nakupenda tena sana mwanangu, wewe pekee, akuongoze Rabbana, mema uyaelekee.
Wewe unakuja kunifuata mpaka huku?
Sihitaji kuongea na wewe wala sijakuja kujipendekeza kwako. Mimi nimekuletea tu mzigo wako hapo ulidondosha.
Okay. Shukrani sana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana.
Anakushukuru tu. Utatumia kama nauli.
Hapana, nashukuru tu. Ni Uislamu wangu ule nifanya mimi nije kwako. Wala sijakuja kujipendekeza kwako.
Acha maneno ya kifedhuli, mambo ya Uislamu yanaingiaje hapo sasa? Wewe umeniletea pochi yangu sawa. Unaanza tena maneno ya kifedhuli bana.
Basi basi.
Mimi ndio maana nashindwaga kuongea naye wewe, hebu ongea naye wewe jamaa yako.
Sasa kaka, hatujamalizana, hatujamaliza kitu.
Mimi siwezi kuongea naye.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi, una shida gani?
Kama hawapo basi mimi sina jibu la kukujibu wewe.
Unasema? Sisi tupo wawili humu ndani. Mimi na kaka Ahmed. Kama kuna tatizo, kuna shida, si mbaya ukatuambia. Ulikuwa una shida ipi labda?
Yaani hao watoto jamani, wanipiga simu sasa hivi masaa 4 siwaoni, wako wapi? Umepata una nini?
Alhabibi.
Yafu nyinyi watoto nyinyi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yaani mimi
Vipi?
Mbona nitiaje kama roho mimi kwa kuaje? Tatizo nini mbona mpaka saa hizi imekuwaje?
Ilikuwa tufike mapema baba, isipokuwa sasa profesa ndo ametuweka, ikabidi mimi na Yusuf tukasema sisi tuwahi kwanza mapema.
Ba mdogo, madhali tuko sisi hapa hakuna mwingine tunamsubiri. Sisi twendeni tupake yule mzee ana hali mbaya.
Kwa hiyo sikachelewa kuja bwana Zaidi haipo. Basi twendeni tusipoteze muda. Twende.
Inshallah.
Hivi huyu mzee ni nani? Alikuwa anamdai baba? Kama alikuwa anamdai baba, mbona siku ya maziko hakujitokeza? Au kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Hebu ngoja nimpigie kaka Ahmed nimweleze hili jambo. Hivi kuna nini kinaendelea? Mbona hapokei simu kaka?
Au nadhani nitakuwa na mkumbushia ile pesa yangu.
Asalamu alaikum, asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaf.
Alhamdulillah.
Vipi mzee mwenzangu, na wewe ulitoka tena?
Una maana gani wewe kusema kwamba mimi nilitoka? Kwani kuna mwingine?
Si huyu kijana wetu Yusuf huyu. Yaani tokea apate taarifa yule jirani yake pendo kachukua mkewe. Yaani kavurugwa kabisa, amekuwa kama mwendawazimu. Yaani vuruga kabisa, kachanganyikiwa, hata biashara sasa hivi afanye. Nimepita hapo hayupo, nikasema nipite kwa mzee mwenzangu labda atakuwa amemtia machoni.
Mimi bwana sijamtia machoni kabisa. Mimi nimetoka hapa na safari zangu huko, nimezunguka zunguka huko. Na muda nao unakwenda, basi nikaona bora nibumbulushe.
Una maana gani kusema hivyo? Mbona kama unanifumba?
Mimi bwana utanisamehe kwanza. Nilikwenda kule ulikonikataza.
Ha?
Nimefika pale sikumkuta yule mkubwa. Basi nimeacha ujumbe pale. Kwa hiyo nafikiri nadhani sasa hivi ujumbe ushafikia.
Yaani unamaanisha kwamba ulikwenda nyumbani kwa marehemu? Ah, mzee mwenzangu, mbona huna subra? Wewe huwezi kuona kwamba haya mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi?
Mimi bwana Sheikh Yasin nimekaa nikatafakuru, nikaona bora nipate matokeo chanya. Kwa hivyo bwana wewe usijali.
Hakuweza kuniamini na mimi ndio kipenzi chake, akaenda akamwamini mtu mwingine. Hii jambo linanishangaza sana, na labda niseme tu kwamba muombe Allah tumkute mzee akiwa yuko salama, mzee Hafidh.
Halo, salamu alaikum. Naam. Oh, vizuri. Nadhani taarifa hii hata dada yenu jana juzi, takriban siku mbili sasa amekuwa akikumbushia kumbushia na kuulizia ulizia. Kwa hivyo ni jambo zuri. Sasa vipi huyu mzee Hafidh mmeshamuona? Subhanallah. Kwa hiyo alipotoka pale nyumbani mzee Hafidh alianguka na alipelekwa hospitali, yuko mahututi. Subhanallah.
Shafii. Bana, mimi ndugu yako nimekuja kuangalia mimi hapa Uridi na watoto wako Ahmad na Yusuf. Tumekuja kukujulia hali na unaendaje na hali yako ndugu yangu?
Nikupa ujumbe.
Ndio. Shafi.
Sheikh, si ndugu zako pamoja kuona ni maulidi.
Mtafuteni Sadiki.
Ni maulidi.
Oh, unaweza ukatuambia wasia wa baba uko wapi? Tutaupata wapi?
Sadiki. Sadiki.
Sadiki.
Mtafuteni Sadiki. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul.
Sasa baba mdogo ametajwa hapa Sadiki. Unapafahamu labda kwake anapatikana Sadiki? Maana yeye ndiye mwenye wasia.
Labda niombe kitu kimoja. Kama kulikuwa na watu wa siri, basi baba yenu alikuwa na siri kubwa kweli kweli. Wallahi thumma wallahi, hata siku moja hajawahi kuniambia wala kunihadithia kwamba kuna mtu anaitwa Sadiq, labda pengine ndo ana nakala zake au kitu sijui chochote. Kwa hiyo mwenyewe hapa ndo kwanza nasikia jina.
Sawa.
Ahmed, mdogo, hebu tuachie wahusika waendelee na jambo lao.
Naam.
Sisi kama mambo yetu tukazungumza hapo nje. Tuache ni wahusika wenyewe. Mwenyezi Mungu akuhifadhi.
Hivi huyu mzee ni nani? Alikuwa anamdai baba? Kama alikuwa anamdai baba, mbona siku ya maziko hakujitokeza? Au kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Alafu mbona wote hawa mimi nawapigia simu zangu hawapokei? Ina maana hawajaziona? Basi miss call hawazioni. Ngoja nimpigie dada nimuulize, pengine atakuwa anajua kitu kinachoendelea.
Imekuwa
Safi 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 kaka.
Imekuwaje?
Yani muda mwingi nawapigia nashangaa mpokee simu.
Mimi kuna vitu sivielewi, yani kuna inanifanya nifikiri sana. Kwa nini baba akawacha wasia kwa mtu ambaye hahusiki na familia?
Yes, ndio maana nimeona mamiss call yako mengi, nikasema mradi nakuja huku nitakuja hapa tuzungumze kwa sababu zimenistua. Kuna nini?
Si unamjua yule dereva wa yule marehemu? Sasa yule marehemu ambaye yuko hospitali sasa hivi mahututi yule bwana. Sasa kawaita watu wote wamekwenda za hospitali kule. Mpaka yule jamaa yule alofukuzwa kwenye msiba naye yuko amekwenda.
Sasa hiyo ina maana gani?
Ewa, wale jamaa bwana wanafuatilia mirathi.
Lakini wale hawajui kitu. Vitu vyote mimi ninavyo. Na mimi navijua hivyo vitu. Watakuwa hawapati chochote wale.
Unajua hata mimi inanishangaza kidogo, lakini huu sio wakati wake kujiuliza maswali kama hayo hapo. Cha msingi hapa tushirikiane, mimi na ninyi nyote bega kwa bega, tumtafute huyu mwenye nazo ni nani ambaye mwenye hizo hati.
Hebu tuketi brother. Hapo bwana kuna mzee mmoja alikuja. Huyo mzee bwana mimi simjui. Huyo mzee mimi simjui kabisa.
Yukoje?
Yaani simjui, sijawahi kumuona kwenye macho yangu.
Akasemaje?
Akawa anaulizia nyinyi wakubwa zangu, nikaambia nyinyi hampo. Nilipomwambia hivyo na wala hakukaa, akaondoka. Ndio maana na mimi nikafanya jambo la kuwapigia simu.